Nimeuona huo waraka. Ni malalamiko ya mwanasheria mkuu.
Lilianza ni kama mchezo wa kuigiza. Waliokosoa waliwekwa ndani na kutishiwa maisha kila uchwao, wananchi nao wakiwa hawaelewi ni nini kinachoendelea, nani wa kumwamini na nani wa kutokumwamini, nini cha kushika na nini cha kutokushika, ni nani aliyetumwa kuwagawa Watanzania. Udini, Uzanzibari na Uzanzibara, Utanganyika, yote haya yanazungumzwa kwa kasi kubwa na ya ajabu. DP World, je, ni mwekezaji ama ni kiini macho? TanAfrica TV iko mzigoni kufichua kila lililofichwa. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vitakavyokuwa vikiruka kila Jumatano kuhusiana na mchakato mzima wa swala la DP World hapa hapa TanAfrica TV na Simon Mzwanda.